Kiata enchipai pooki. Ashe papa lai. Kiata enchipai. Kiata enchipai pooki. Kiata enchipai. Kiata enchipai. Kiata enchipai pooki. Kiata enchipai. Kiata enchipai. Kiata enchipai pooki. Ore nalatia. Nkishu osaiwal. Kiata enchipai pooki. Kiata enchipai. Kiata enchipai pooki. Kiata enchipai. Kiata enchipai. Kiata enchipai pooki. Ore ena naboisho.
Habari za wakati huu na kukujia kutoka Transmara South, kaunti ya Narok. Wanasema Waswahili kwamba nguvu hutokana na watu kuja pamoja kushirikiana, mkitengana basi hakuna nafasi ya kufaulu. Bila shaka wapo katika mashirika ya wakulima kufanikisha na kuboresha ufugaji katika eneo hili. Bila shaka tutakuwepo na mtaalamu ambaye anafahamu sana kuhusiana na hilo, atatuelekeza, tutazungumza pamoja, atatudadavulia kuhusiana na hilo kwa undani, tujue mashirika wanaingia namna gani, wanajisajili namna gani, unahitaji shilingi ngapi kujiunga kule, na bila shaka baadaye mafanikio ambayo utayapata ukiingia katika mashirika ni ya namna gani. Wewe ni kusalia nasi ili upate kusoma na sisi, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza. Baadaye twende kazi, tusikilize huyu mtaalam ambaye anawaongoza katika shughuli hiyo nzima ya kujiunga na mashirika. Naomba sana ujitambulishe kwa kuniambia jina lako, kisha uniambie hapa tulipo ni wapi.
Kwa majina mi naitwa Wilson Ole Kipeno, na hapa tuko eneo la Lolgorian, kijiji ambaye inaitwa Oliashire ambaye iko katika Transmara South, Narok County.
Nipatie ufafanuzi kuhusiana na ile tunaita mashirika ya kijamii yanafanya nini kuboresha ukulima ama ufugaji katika eneo hili?
Ufugaji katika jamii ya wafugaji ilianza mwaka 2011 na tulianzisha kama kikundi kwa familia moja, na tukarudi kuchukua familia zingine 12 ili wawe pamoja ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Kwa mfano, tulienda Naivasha kuchukua ndume moja ambayo tukalete hiyo ndume tukaweka boma moja, na tukachagua ndama 10 10 kuweka pale, kwa sababu tuligundua kwamba hii ndume ni ghali sana. Ukichukua ndume pale ni 150,000, na tuliona mtu mmoja kwenda kuchukua hiyo ndume ni gharama. Tukachangisha pesa tukachukua hiyo ndume, lakini tuhakikisha kwamba tumesalisha hiyo ndume moja kupitia mashirika ili waweze kunufaika kama mashirika, na mwishowe mfugaji mwenyewe moja moja afaidike.
Okay. Mnaamua namna gani kwamba yule ndume akishafika hapa atakwenda kwa mtu fulani?
Sisi tunajaribu kuona kwamba hata hii ndume ambayo tunafuata Naivasha, tunajaribu kufanya breeding hapa kwa ground, tukisaidiana na makundi mengine na mashirika sio ya serikali na ya serikali, ili tuweze kusalisha mbegu nyingi sana hapa at a local level, ili mtu yoyote ambaye anataka ndume ya mbegu asikose, kwa sababu tunafikiria kila mtu akipata nafasi ya kupata ndume ya mbegu kwa bei rahisi na kwa njia rahisi, itakuwa ni vizuri, kwa sababu hapo ndio tunaweza kusalisha ng'ombe nyingi, kwa sababu tuko na ndume ambayo tunaweza pata ama outsource at a local level.
Okay. Tufanye namna gani ndio tujue yule ndume ambaye tunamwendea ni real breed ambaye tunahitaji na atatupatia quality wakati anazalisha?
Wakati kabla hatujafanya hivyo, tukifanya vikao za vikundi, tunajadiliana na tunaulizana ni wapi haswa sisi tunaweza kwenda na tupate mbegu ndume ambaye ni ya mbegu ya kisasa, kwa sababu ufugaji yetu sasa tunalenga kuboresha ufugaji ili tutoke kwa ufugaji wa zamani tuingie ufugaji wa kisasa ambayo tutapata maziwa mengi, tutapata nyama mingi, na tukiuza pia ile ng'ombe iwe na manufaa.
Tuuze na tupate pesa nyingi ambayo inaweza kusaidia mfugaji kulipa karo ya shule, kujimudu katika shughuli zake za kawaida nyumbani. Na tulipokubaliana kama vikundi, tunasema tutafute ndume wapi? Tukaamua tutafute ndume Naivasha. Tukiamua ndio tunafuata ndume, tunaomba, kuna ombi pia tunaandika barua, alafu tunaenda kulipa, tunalete ndume.
Okay. Katika ombi hilo ambalo mnaandika barua, ni nini ambacho mnaandika hasa na ni stakabadhi zipi zingine ambazo mnazihitajika kupeleka kule ndio mkubaliwe sasa kununua yule ndume?
Mara nyingi ukiandika barua kama kikundi, mtahitajika kukuwa na kopi ya certificate ya Cooperative Society ama ya shirika kama ya Latia Community ambayo ndio umbrella ya hizi cooperative 12. Kwa hiyo tukishakuwa tuna na certificate na KRA pin na tuwe na list pia ya members ambayo waliomba pamoja na minute. Alafu tuwe na covering letter ya kuonyesha kwamba tumeomba hii ndume kwa sababu hii, kwa sababu sisi ni wafugaji na tunataka tufanye breeding na hatutaki kutumia mbegu ingine kwa sababu sisi tunalenga kuboresha hii ng'ombe ya Saiwan.
Okay. Wakati unazungumza, hata kabla nikuulize kuhusiana na tunaomba, nataka nirejelee nijue kwa vikundi hivyo 12 wanachama ni wangapi kwa kila kikundi?
Katika vikundi ambaye ziko chini ya management ya Latia Community ziko 12 na zote wako na certificate, na kila kundi iko na chairman yao, vice chairman, secretary na treasurer na members 64.
Okay. Wakati natanguliza kipindi hiki nikakuuliza swali kwamba nyinyi kama mashirika ya kijamii mnajaribu kuboresha ufugaji wenyewe. Hadi kufikia hapo, ubora wa ufugaji upo asilimia ngapi sasa tangu muamue kwamba mtakuwa mnakwenda KALRO na sasa mnakuwa na nafasi yenu katika jamii?
Uboreshaji wetu wa mifugo imefika kiwango nzuri ambaye ni 70%, na kwa kiwango kikubwa tumepata mafunzo kupitia mashirika mengine ambayo walitusaidia kufadhili sehemu kubwa ya kusaidia community waweze kutoka kwenye ile harakati ya kuwa na ng'ombe ndogo ile tunaita sesebu cow, tukaingia kwenye mpango ya kuwa na ile ng'ombe kubwa, yani improve animal. Na baada ya hapo tuliona kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu ukiona maziwa imeongezeka. Kwa zamani unapata ni lita 1.5, saa ingine lita 2, lakini sasa hivi ng'ombe nyingi inaanza lita 5 kwenda mbele. Ng'ombe za katikati imefika hata lita 8 kwa siku.
Okay.
Kwa maana hiyo wakikamua ng'ombe mara mbili kwa siku, unaweza pata ile ng'ombe wamekamua asubuhi lita 5 na jioni wanakamua lita 5. Hapo kwa ujumla wake itakuwa kama ni mama amefaidika kupata lita 10 kwa siku, na ukifananisha na ile ya zamani ambayo ilikuwa nakamua lita 2 jioni na kukamua asubuhi lita 2, ambayo inaleta ujumla wa lita 4. Kwa maana hiyo hata ukijaribu kuuza kwa shilingi 50 kila lita, utaona mfugaji ambaye bado ako na ile ng'ombe ya zamani atakuwa anapata pesa kidogo ukilinganisha na yule ambaye anakamua lita 10.
Okay. Sawa sawa. Sote kama wafugaji tunahitaji literacy hasa kuhusiana na finance. Mnafanya namna gani kwa zile pesa ambazo mmekusanya kutoka kwa wale wafugaji wa kuuza maziwa ili wajiendeleze na wafahamu sana kuhusiana na masuala ya finance?
Kwanza kabisa kupitia mafunzo ambaye ni training programs ambaye sisi kama Elatia Community tunaandika barua kwa mashirika ambayo wanahusika na kufadhili kwa masuala ya elimu, kufundisha wawe na elimu kuhusu ufugaji ili waweze kujua namna ya kufuga ng'ombe na wajue namna ya kuhifadhi hata ile fedha na kujua vile wanaweza tumia ile fedha, lakini kupitia zile mashirika ndogo ndogo kama cooperatives. Ili wakikaa pamoja, nasema kwa leo hii tumefanikiwa kupata pesa kiasi kupitia mradi wa maziwa, na tumefanikiwa kupata pesa kiasi kupitia mradi wa nyama, maana kuna wengine pia wanachinja, na tumefanikiwa kupata hii kupitia mradi wa Majani ambayo sasa hivi tumelete kwa ajili, tumeona tukitegemea mvua sana, wakati fulani mvua kama haipo tunapata ng'ombe wanaumia njaa, finally wanakufa na inakuwa ni hasara.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu kuwafundisha jinsi wanaweza kumodernize ufugaji ili ufugaji iweze kufaidia na kusaidia kutoka katika ile mpango ya zamani na kuingia modernization. Just trying to modernize farms. Na pia ugawaji wa ardhi imekuja. Ugawaji wa ardhi ilikuja na ikaleta mambo yake ambayo ni challenges. Zamani ilikuwa watu wako na ardhi kubwa, lakini sasa hivi baada ya ugawaji unapata mtu alikuwa ameishi katika eneo moja ambaye ni eneo kubwa, lakini baada ya ugawaji unapata mtu amepata eka 48 haswa kama hapa Lolgorian.
Okay. Okay.
Kwa maana hiyo, kama ulikuwa na ng'ombe 700 itabidi utafute mbinu nyingine. Mbinu ya kwanza ni kununua shamba ingine ili uweze kugawa ng'ombe iende sehemu nyingine ili waweze kushiba, wapate maziwa vizuri, wanone, uuze pesa vizuri. Na pia mbinu ya pili, tunapunguza ng'ombe. Tunafundisha sana sana hii jamii ya Kimasai ambayo kwa mara nyingi ni ngumu kumwambia Masai auze ng'ombe alafu apunguze idadi.
Apunguze idadi.
Kwa mfano kama ng'ombe ni 100, kila mwaka ikifika 100 unauza ng'ombe 40, unafanyia jambo moja kama kujenga nyumba.
Okay. Na najua tunakaribia sana kukamilisha, lakini kuna suala ambalo linajitokeza hapo. Umesema kwamba huyo mtu ambaye ana ng'ombe 70 kwenda juu atatakikana kununua shamba kwingine. Kama mashirika mnasaidia namna gani kuongeza mashamba kwa wanachama wenu?
Sisi kama shirika la Elatia Pastoral Community tunajaribu kuwaonyesha kwamba kuna nguvu wakati watu wameungana pamoja. Kwa mfano wanachama 64 wakikuja pamoja, wakiamua kuchangisha shilingi 500 kwa mfano, na hiyo pesa iwekwe sehemu itengwe, ndio itawawezesha kununua hata shamba kwingine. So nimeona pia kuna hiyo harakati za watu kukimbia kutafuta shamba kwa sababu ya ile pressure wako nayo kwa ajili ya kuongezeka idadi ya ng'ombe na shamba imepungua.
Okay. Sasa kama Elatia sasa, wakati mtu anataka kujisajili kujiunga na nyinyi, namna umesikiliza na kufuata, anaona mafanikio nikiingia hapa, kuna njia ambazo tunazifuata ili kuwepo katika mashirika, na uniambie vile vile umuhimu wa kujiunga na mashirika ya wafugaji.
Kwanza kabisa kuna umuhimu mkubwa sana kujiunga katika hizi mashirika kwa sababu kuna mambo mengi inaweza fanyika. Kwanza hatufanani, mwingine ako na ng'ombe 10 mfano, mwingine ako na 20, mwingine ako na 100, mwingine ako na 700. So kuna mambo mengi ambayo inatulazimu tuungane, tukuje pamoja. Moja ni suala la kuhimiza wakuje pamoja kwa misingi ya kusaidiana kwa mambo mengine, kwa mfano kilimo. Kuna wengine wanapakana, kwa mfano hapa unaweza pata watu watatu wanapakana. Kuna hii kiwanda imekuja sasa hivi ya miwa. Kwa hiyo unaona wengine pia ni wafugaji na wengine wanataka kwenda kulima miwa.
Kulima.
So hiyo pia ni challenge nyingine ambayo imekuja, ambayo ni mpya, ambaye wasipopata mafunzo ama elimu, kuna uwezekano hata ng'ombe ikuje iendelee kupungua, miwa iendelee kuwa nyingi. Na unajua haswa Wamasai kwa ujumla wake wajazoea mambo mengine ambayo sio ufugaji.
Okay. Ule mtiririko wa mafunzo kutoka kule juu hadi kwa yule mkulima ndio asijididimize ama apotee, huwa ni unafanyika namna gani?
Ni kujaribu tu kuelimisha. Unajua mtu akiwa na elimu anajua vile atafanya. Kwa mfano nikichukua mfano ya mfugaji mmoja. Mfugaji mmoja anaweza kuwa yeye anajua mambo ya paddock.
Ni kweli.
Shamba ile ni kidogo, ako na shamba kwa mfano 48, lakini ataamua kugawagawa ile mashamba na kupiga fence, kugawa na kuweka gate kidogo kidogo. Hii hayo ndio tunafundisha ili anaweza funga hizi gate tatu ng'ombe isiingie. Alafu hizi gate mbili anaweza tumia njao na anatumia ng'ombe kwa muda wa miezi 3.
Okay.
By the time hii ng'ombe itakuwa imemaliza nyasi huku, anafunga hizo na anaweza fungua hizi ng'ombe inaendelea.
Unapania kuona tumepunguza idadi ya ng'ombe Je, itafanikiwa?
Ndio itafanikiwa, kwa sababu hao watu wakishapata elimu, mtu atajua kwenye shamba lake anahitaji kuwa na silanga ya maji, analima huko ili aweze ng'ombe aweze kunywa maji huko nje pahali hakuna msitu, ili wasipate kuvamiwa na mbung'o na wapate magonjwa. Ya pili, anaweza pia kuchukua paddock moja apande nyasi, kwa mfano Boma Rhodes ama Napier grass, ili wakati wa kiangazi ikikuja ako na lishe bora, ako na chakula ya kutosha ng'ombe. Alafu ya tatu, sehemu zingine ambayo imebaki ya shamba, bado yule yule mtu tu anaweza kuwa na kashamba eka moja tu ya mahindi, ambaye hiyo sasa inaweza tumika kwa matumizi ya nyumbani. Na bado pale pale ako na maziwa, ako na ng'ombe, na bado pia ako na ng'ombe na maji kwenye shamba lake moja.
Sawa.
Alafu mwisho wa siku ile mavuno ambayo anapata kwa maziwa na nyama, anaweza kutumia hizo fedha kuanzisha biashara nyingine, na kama vile nimekuambia, itabidi waendelee kujifunza ili waweze kufanya biashara zaidi ya pale.
Okay. Tofauti iliyoko wakati mtu ameingia kwa mashirika na afanye ufugaji ukilinganisha na yule mtu ambaye hayupo kwa mashirika.
Tofauti ni kubwa kidogo, kwa sababu mara nyingi hii mashirika ndio nguvu ya watu. Kama ni kwenda benki, mtakuwa mnaenda pamoja benki moja, kama benki ya cooperative. Kwa mfano, hiyo pia ni msaada mkubwa katika wale ambao wameamua kuingia kwenye vikundi na pia kufanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu wale pia kama wenyewe wanaangalia pia ile wingi wa watu ambao wanakuja pamoja ili waweze kunufaika katika zile mikopo ambayo wanapewa mashirika ambayo wanataka kufanya biashara ndogo ndogo. Na yule mtu akiwa mwenyewe, yeye tu mwenyewe na ufugaji wake mwenyewe, sasa kuna mambo mengi ambaye naye pia atahitaji katika ufugaji.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nafikiria kwa sasa hivi Elatia Community wanafanya, na wanafanya wakitumainia kwamba kwa miaka zijazo tutakuwa tumeimprove kutoka hiyo 70% 20 80% ya kwa mambo ya mifugo, kwa kubadilisha mifugo.
Kongoi missing.
Shole.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Shole, shole, shole.
Sawa sawa. Umesikia Asha Ole, na mimi nimetamka vizuri sana kutoka kwake. Kile ambacho kimenifurahisha ni kwamba ukiingia katika mashirika ya kijamii, basi katika ufugaji wenyewe utainuka sana. Itakuwa rahisi kwako kupata nafasi ya mbegu ambazo unazihitaji kule shambani, kama ni ndume ya Sahiwal, na vile vile kama unataka kwenda kwa njia ya Red Masai itakuwa ni raha kwako. Na amesema kitu kimoja, wanalenga baadaye kupunguza idadi ya mifugo ili wakwende katika kilimo kingine, kwa mfano kama ni kuendeleza masuala ya miwa, mahindi, ili baadaye wafanikishe. Mwisho kabisa amesema kitu kimoja kwamba watoto wao wanafanikiwa kwenda shuleni kutokana na wao kujitosa katika ulingo wa ukulima. Bila shaka kipindi cha Kenya's Gold kinakupa nafasi kubwa sana ya kusoma kutoka kwa ukulima na vile vile kujua kwamba lazima ujiunge katika mashirika ili baadaye ufanikiwe katika shughuli zako za kilimo. Nisemeje? Endelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, hapa ni darasani bila shaka.
Kiata enchipai. Kiata enchipai.